Leo nataka nizungumze na vijana wa kiume wa Gen Z zaidi, na hili fundisho itakuwa linawahusu sana, kwa sababu wengi wamekuwa wakiingia kwenye ndoa, ndoa zinawashinda. Ukichunguza watu ambao ndoa zinawashinda sana ni hawa vijana wadogo, miaka 34 kushuka chini. Ndoa zinawashinda, wanaingia kwenye ndoa, ndoa zinawashinda. Ngoja niwape kitu kimoja. Alama za nyakati zimebadilika kabisa. Njia aliyotumia baba yako kuishi na mama yako inaweza leo isifanye kazi kutokana na generation imebadilika. Kabla haujaamua kumhudumia mwanamke, make sure kwanza una uwezo wa kujihudumia wewe mwenyewe vizuri. Kabla hujaamua kuanza kumpenda mwanamke, make sure una uwezo kujipenda wewe mwenyewe vizuri. Kabla hujaamua kuanza kumvalisha nguo mwanamke, make sure una uwezo kujivisha wewe mwenyewe vizuri, ndio uingie kwenye kinyang'anyiro cha mahusiano, ndoa, na kuanza kuhudumia mwanamke, kumvisha, kufanyeje. Dunia imebadilika sana, na mchezaji mzuri ni yule ambaye anatambua ni muda gani sahihi wa kushuka kwenye stage na kupanda kwenye stage ili aendelee kushangiliwa na mashabiki. Ukisoma alama za nyakati itakuokoa zaidi. Hata Mungu alianza kwanza kuijenga bustani ya Eden, ndiyo akamuumba Adam na Eva. Adam na Eva waliikuta bustani ya Eden imeshakamilika. Na wewe kabla hujaamua kuja kwenye majukumu ya kuoa, tengeneza kwanza Eden yako ili mke wako aikute Eden tayari imeshakamilika. Mungu hakuanza kujenga Eden yeye na Adamu, hapana. Wala yeye na Eva, hapana. Aliijenga kwanza yeye mwenyewe Eden, ndo akamkaribisha Adam, akamkaribisha na Eva kwa lengo la kuendeleza. Kwa hiyo tengeneza kwanza Eden yako, zeni utaoa mwanamke kwa lengo la kuendeleza Eden yenu. Mungu akubariki sana. Niite Rev_yaziel, ni mwalimu wa masuala ya kijamii, kiuchumi pamoja na kiimani. Tunapatikana kwenye social networks zote, andika Rev_yaziel. May God bless you.